Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala man arsalahu Allahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kuisahau nafsi yangu katika hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wadrib lahum mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Aya hii inapatikana katika Suratul Kahfi aya 45. Hili ni agizo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analitoa kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema kwamba kumwambia mtume wake, hebu wapigie mfano hao umati wako kuhusu maisha ya dunia. Anaelezwa mtume atueleze sisi kwamba atupigie mfano uliokuwa mzuri kabisa kuhusu maisha ya dunia. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, waambie kama in anzalnahu minas samai, maisha ya dunia ni kama mfano wa maji tuliyoyateremsha kutoka mbinguni. Fakhtalata bihi nabatul ard, maji yale kufika hapa ardhini ndiyo yakaleta mimea katika ardhi, pakapatikana matunda na vyakula kila aina kutokana na maji yale kuipa uhai ardhi. Lakini baada ya muda mfupi, fa asbaha hashiman, baadaye ardhi ile na mimea ile inakuwa sasa imekauka mikavu, tadharuhu riyahu, inakuwa sasa inapeperushwa na upepo. Kama kulikuwa na miti imeota pale, matunda yameota pale, mara litakuja jua kali, basi miti ile kule kustawi kwake kutapotea, na badala yake upepo ndio utakuwa unapeperusha mazao yale yaliyopatikana pale. Allah anasema wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, na hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu la kitu ni mwenye kuweza. Hapa tunafundishwa mfano uliotolewa hapa kwamba maisha ya dunia ni kama maji yanavyokuja kuotesha mimea katika ardhi. Baada ya muda mfupi ardhi ile itakuwa kavu, itakuwa kame, na mimea ile itakauka na itapeperushwa na upepo, itakuwa haipo. Kila mtu atafakari hapo, ndiyo mfano wa maisha yetu. Mtu anakuja duniani, anastawi, anakuwa anavyokuwa, lakini mwisho wa siku atachakaa na mwisho wa siku ataondoka katika dunia hii. Hii itufundishe kwamba tusitegemee kwamba uwepo wetu katika dunia hii ndiyo tumefika. La, hapa sisi tuko njiani tu, tunaelekea huko tunakoelekea. Na wanazuoni wakatuambia wakifasiri aya hii, baadhi yao wanasema innama shabaha Allahu ta'ala ad-dunya bilma'i, kwamba Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwamba dunia hii kuifananisha na maji. Anasema lianna almaa la yastaqir, kwa sababu maji siku zote hayawezi yakatulizana.
Fi maudhi'in, katika sehemu fulani akakaa hapo siku zote. Lakini akasema kadhalika dunya la tabqa, vile vile dunia basi haiwezi kubaki. Kama unavyoona maji yakijituliza sehemu yatapotea tu, baada ya muda fulani atakuwa hayapo. Basi na dunia hivyo hivyo haiwezi kubaki ala wahidin, kwa mtu yoyote. Na vile vile walianna alma la yastaqimu ala halatin wahid kadhalika, na ndivyo ilivyo hivyo maji nayo kukaa kwake sehemu moja siku zote haiwezekani, yatakuwepo baada ya muda utasikia maji pale hayapo tena. Basi huo ni mfano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimueleza Mtume tufahamu sisi kwamba dunia hii sisi tupo katika wakati wa muda mfupi tu, baada ya muda tutakuwa hatupo. Katika Suratul Kahfi 54 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad sarrafna fi hadha alquran min kulli mathal, kwa hakika tumeeleza mifano mingi, kila aina ya mfano tuliutoa katika hii Qur'ani kumfahamisha mwanadamu. Wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, lakini mwanadamu ni mtu wa mijadala mingi, anaona kabisa kwamba watu wanaondoka katika dunia hii, lakini atatoa hoja nyingi, atatoa maelezo mengi, mbona wengine wanazaliwa, dunia hii haitaisha, itakuwepo tu. Hizo ni hoja na fikra za kibinadamu, lakini mpango wa Mungu kwa kweli dunia haitakuwepo na vilivyomo katika dunia pia havitakuwepo. Na amelieleza hilo katika aya nyingi, kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kilichopo mgongo wa dunia, kila kilichopo juu ya mgongo huu wa ardhi, basi ni chenye kuisha, itabaki dhati yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni bila kuisahau kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Mas'ud anasema, nama Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala hasir. Siku moja Mtume alikuwa amelala, mfano wake amelala katika jamvi, ni mikeka iliyotengenezwa na makuti ya mtende, inaitwa hasir. Alivolala faqama, baadaye Mtume akainuka. Waqad athara fi jambihi, kwa hakika ubavu wake ulikuwa umeweka alama kutokana na ule mkeka ambao alikuwa ameulalia. Abdullah ibn Mas'ud anasema, kulna, tukasema, ya Rasulullah, law ittakhadhna laka witaan, Waonaje tungekuletea labda kitanda kizuri laini laini ukalala? Kwa nini unalala katika sehemu ambayo inakuumiza na inatoa alama? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwa kuwaambia wanafunzi wake, mali walidunia, na nini mimi na hii dunia? Ma ana fi dunya illa karakibin, mimi sikuwa katika dunia hii, mimi ni kama msafiri tu. Istadalla tahta shajaratin, yule msafiri alipumzika kutaka kivuli chini ya mti hivi. Thumma raha wa tarakaha, kisha yule msafiri akajiondokea na akakiacha kile kivuli pale pale. Hapa Mtume anatufundisha tuelewe kwamba hapa Mtume kaongea kwa mfano kwamba hivi tulivyo katika dunia hii ni sawasawa na msafiri aliyetoka safari, akawa sasa amechoshwa na safari yake ndefu, akaona kivuli, akaenda kujipumzisha chini ya mti ule. Baada ya muda basi akaondoka na akakiacha kile kivuli kiko pale. Ndiyo mfano wa mwanadamu katika maisha ya dunia. Tusijisahau tukajiona kwamba duniani ndio tumefika. La, leo tukiangalia katika akili ya haraka haraka, familia gani haijaondokewa? Kila familia walikuwa na jamaa zao, walikuwa na ndugu zao, watoto wao, maswahiba zao, wameshatangulia mbele haki. Sisi tutabaki? La, time tu ikishafika ile time, nasi tutaondoka katika dunia hii na wala hatutaweza kubaki. Kubwa ni kwamba kila mmoja afanye maandalizi zaidi. Kuna mwanachuoni mmoja ambaye ni tabi'i huyu, anaitwa Hasan al-Basri. Yeye anasema, idha ra'aita ar-rajul yunafisuka fi dunya fanafisuhu fil akhirah, ukimwona mtu anashindana na wewe katika dunia, muwe mnashindana katika vitu vya kidunia tu, basi Hasan al-Basri anasema wewe shindana naye katika akhera. Kwa nini? Kwa sababu dunia itakwisha na akhera ndiyo yenye kubaki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa Dhi an-Nurayn Uthman ibn Affan وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.